Tuko ndani ya show Daftari la Msanii, tukipekua pekua na kuweza kukagua na kuweza kuelewa, je, katika daftari la msanii nini ameweka ndani, nini ameacha nje. Kutoka county 047 tuko ndani ya county 003 Kilifi. Leo tuko hapa maeneo ya Matsangoni na msanii wa nguvu Dagolo. Tunataka kumpekua pekua na tuweze kumuelewa katika daftari lake, nini amebeba, nini kawacha nje. Karibu, tupa remote mbali, fuatilia show mwanzo mpaka mwisho, tuweze kujua mengi zaidi kuhusu show Daftari la Msanii. Karibu.
Asante sana.
Msanii wetu vipi?
Poa poa bro.
Mambo vipi?
Fresh sana.
Nasikia ametisha sana nyinyi.
Kivipi tena?
Wasanii kutoka Kilifi, nasikia mambo yenu wa chini chini yani.
Eh bwana we.
Naomba kwanza ujitambulishe pale kwa mtazamaji wetu. Wanakuita nani ukiwa Kilifi County?
Oh, kwa jina yenye niko stage huwa wananiita Dagolo da Boss. Hiyo ndo jina yangu.
Na majina ya kuzaliwa?
Majina ya kuzaliwa mi naitwa Douglas Mwadori.
Safi. Dagolo da Boss, mbona kaamua kujiita boss, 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 boss? Yeah.
Wajua wakati mwingi huwa ni utarajie pale pakubwa, yani pale kwenye kuna vinono. That's why mi nikajiita boss.
Big boss, ya?
Eh, nikajiita boss.
Katika county 003 wapatikana sehemu gani?
Mi napatikana ya Matsangoni Ward, Kilifi County.
Matsangoni sio?
Matsangoni.
Safi. Bwana Dagolo, kama ambavyo umejiita bosi, ningependa uweze kuelezea watazamaji katika shughuli zako za maisha wajihusisha na nini haswa?
Mimi sana sana huwa najihusisha sana na mambo na music. Sana sana, yani huwa najihusisha na mambo na music na huwa ninapeana, ninaweka mentors kwa watu, yani kuhusiana na life,
Mambo ya maisha sio?
mambo ya maisha.
Kwa hivyo unapokuwa katika mziki bado unaelimisha watu mambo ya maisha vile ambavyo wanastahili kuishi.
Bado naelimisha watu.
So far Bwana Dagolo umetoa ngoma ngapi?
So far kufikia sasa hii mimi niko na ngoma tano.
Nyimbo tano. Gospel, bongo, reggae,
Okay. Wengi ngoma zangu wao wanaziweka kwa brackets ya gospel, lakini kiupande wangu huwa nasema ni inspiration songs.
inspiration song.
So ni ngoma zenye zinaweza zikakubeba zikakuweka mahali kwengine kwenye unaweza ukabadili tabia fulani na ukaendelea na maisha vizuri. That's why nimekwambia huwa najihusisha sana na community kubadilisha maisha ya watu wengine ili waishi poa.
Ngoma ambazo zajenga jamii.
Eh.
Sasa katika shughuli zako za maisha kiujumla, unapoamka asubuhi ni kitu gani ambacho huwezi acha katika wallet yako ama katika mfuko wako?
Kitu chenye siwezi nikaacha kwa wallet yangu ni pesa. That's why jina yangu pia ina present boss mahali. Ni pesa.
Mtazamaji, jamaa anapenda pesa ile. Kwa hivyo unapomwona karibu weka wallet mbali, maana anaweza ruka nayo wakati wote hivi.
That's why
Sasa Bwana Dagolo, kule county 07 wanasema kwamba watu wa county 003 hawakusoma, hawakwenda shule, nini nini, sijui kama unaweza thibitisha ni ukweli ama namna gani?
hayo maneno yalipitwa na wakati. Kwa saa hii Kilifi County kuna wasomi wengi sana, sio wasanii, sio waheshimiwa wenye wako kwa vyeo vya politics huko, sio walimu. Kuna watu wengi wakubwa hapa Kilifi County, na nikisikia mtu anasema kitu kama hiyo, yani inanivunja moyo mtu kama mimi. Okay, kuna wengine hatujasoma, lakini wako wenye wamesoma vizuri mpaka wana represent huko wenye wanasema 047.
Kulingana na muktadha huo nataka useme Wafula aliukata kwa kizungu.
Hey, hapo ume hey.
Wafula aliukata, mtazamaji, sikiza kizungu cha pwani hapa. Wafula aliukata kwa kizungu.
Aliukata nini maybe?
Nataka uweke maneno hayo kwa kizungu.
Aliomoka.
Wafula aliukata, weka kwa kizungu. Tuchukue maneno ya Kiswahili tuweke kwa kizungu. Wafula aliukata.
Wafula cut off his life.
Wafula cut off his life.
Yes.
Mtazamaji, jamaa amegonga sipo ndipo.
Yeye nakwambia ganga ganga za mganga huwa zamfanya mganga mwenyewe alala akiwa mgangani yani. Ndio hivyo ambavyo huyo jamaa anasema. Maanake achukua Kiswahili kipevu anakiweka tu katika ile hali ambayo yeye mwenyewe anaitafsiri, anakidunga tu direct. Ndio maana nakwambia count 047 na count 003 lugha ni mbili tofauti, Kizungu na Kiswahili. Lakini tuko na msanii hapa ndani ya daftari la msanii, tunampekua pekua tuweze kuelewa, je, katika maisha yake mwenyewe, katika ulingo wake wa sanaa, ni kipi ambacho alifanya, ni kipi hajafanya na ni kipi anatarajia kufanya. Hilo ndilo lengo la daftari la msanii. Lakini tunapoendelea, bonyeza subscribe, bonyeza like, bonyeza kile kitufe kingine uweze kusambazia wengine ili kwamba uweze kuinua msanii. Dagolo da Boss, County 003 well represented. Naja kwako tena msanii wetu. Katika maisha tunavyoelewa ni kwamba wanadamu wanapanda wakishuka, na katika kupanda huwa kuna watu ambao wanahusika katika kupanda kwako. Je, katika ulingo wako wa sanaa kama mwanamuziki ambaye unapiga inspirational songs, ni kipi kilichokuelekeza mpaka ukaona kwamba acha nipige nyimbo ambazo zitaweza kusaidia jamii?
Kitu chenye kilinifanya mpaka niimbe zile nyimbo ni marafiki zangu au mashabiki zangu wenye walikuwa wanabadili maisha yao na kuingilia vitu vingine ambavyo vinaharibu maisha yao. That's why nikasema acha nisione ugumu wa kutunga. Kwa nini nitunge kuhusu kitu chengine tofauti na hiki chenye tunaishi? That's why huwa sioni ugumu wa kutunga nyimbo zangu. Maanake ni kitu chenye tunaishi nacho.
Kwa hivyo unatunga kulingana na mandhari vile hapo. Nikiwa mlevi wanitungia wimbo,
Yes.
na nikiwa mnafiki
Na kutungia tu hapo hapo kulingana na matendo yako.
Safi safi. Sasa katika kule utunzi wako, maanake umeniambia kwamba unasukumwa na marafiki na jamii jinsi wanavyoishi, ndiposa unatengeneza nyimbo. Ningeomba uweze kuambia mtazamaji pale, siku yako ya kwanza ulipoingia katika studio ili kwamba uweze kunakili zile sauti ama kuweza kutengeneza mambo yako, ilikuwaje kwaje?
Ilikuwa so funny sana yani. Wajua mziki una challenge zake. The first time unaingia kwa mziki, kwa studio, sikutarajia chenye nilikiona pale. Kumbe hizi sauti zenye huwa tunaeka kwa huku mitaani au ukiingia ndani ya choo unaimba, mimi ni msanii, sivyo. Ukiingia studio pale unaambiwa, hii sauti sio hii, yani mpaka ilikuwa inaniboa kabisa, karibu yani niseme huu mziki ni mgumu, acha niachane nao. Lakini kwa sababu ya watu wenye walikuwa wanasema Dagolo wewe unaweza, wewe unaweza, ndio ikabidi sasa mimi nikaendelea mpaka kwenye niko sasa hivi.
Kwa hivyo kule ulikutana na mambo tofauti, sio?
Mambo tofauti sana yenye nilikuwa sitarajii.
Ningependa uweze kuwaelezea watazamaji pale na wale mashabiki wako, waambie challenge zile ambazo umeweza kumbana nazo ambazo zilikufanya mpaka ikafika mahali ukaona la, hii safari ya muziki ishakuwa ngumu hii.
Okay. Mi naweza sema safari ya mziki huwa ngumu sana, isipokuwa mtu mwenyewe au msanii mwenyewe na ajitambue, mimi niko na kipaji aina gani na nahitaji kukisupport kivipi. Kia kwanza, wewe kama ni msanii inahitajika ujue mashabiki zako ni kina nani. Kuna mashabiki, kuna marafiki na kuna wale tunawaita wanafiki. Ninakumbuka kuna time niliwahi kuchukuliwa na wanasiasa fulani kufanya campaign. Baada ya kitu umekisukuma mpaka kimefika kimeleta mazao, jamaa anakuacha. Hiyo huwa kwangu mimi kama msanii naiona kama challenge, siwezi react. So inanifanya ninapanda. Challenge nyingine ni kama hii, mimi naimba inspiration songs. Unapata kwa video, unatoa video na msichana mwingine mzuri mpaka yani unashindwa nitamanage vipi kufanya hii video, yani unachanganyikiwa mpaka watu wanakushangaa yani.
Wale mavixen wale.
Mavixen wao mara nyingi wananichanganya sana. Hiyo ni challenge yangu, sijui kama wasanii wengine wao wako hivyo, lakini mimi wao ni challenge sana. Haijawahi nitokea mara moja wala mara mbili. Ninaona ni shida yani upande wangu, sijui yani kama kuna mtu mwenye anaweza kanielezea hiyo kitu itanitoka tu.
Na si woga, maanake wajua mavixen kazi yao ile.
Yani
Kawaida vixen lazima awe mrembo of course. Hilo ni jambo ambalo tunatambua, hata mtazamaji pala anaweza nitia tiki.
Vixen lazima akuwe super, maanake yule ndiye mtu ambaye anauza ukanda wako. Sasa wewe ukiniambia kwamba Vixen ni mtu ambaye anakupa challenge kidogo anachanganya. Maanake wale ni watu ambao wanakuja wapige kazi kisha waende zao. Wewe huwa wanakuja wanapiga kazi kisha unapiga ile kazi nyingine ama inakuwaje?
Wajua binadamu sisi tuko na feeling. Okay, mara nyingine huwa hutokea kitu kizuri hakijiuzi bana. So sikujitetea, lakini mara nyingine huwa inanisumbua, yani upande wangu wa feelings. Wajua feelings ni tofauti na kitu chenye, yani ni kitu chengine huwezi kicontrol. Ni ngumu sana.
Wafula, wacha kutuma message, tunakuona hapo. Tutamfunza kizungu baadaye, lakini huyu jamaa ako na shida moja. Shida yake ni kwamba anapokuwa na Vixen akili za mkoroga. Hilo ndilo jambo ambalo jamaa ako nalo. Kwake analiona kama changamoto. Kwa hivyo ma Vixen, wakati anakuita mfanye kazi, jaribu angalau na kuwa moderate. Fanya kazi, yani chapa kazi, maliza kazi, nenda home. Mambo mengine baadaye. So Bwana Dagolo, ningeomba uweze kutuelezea jambo moja tu, maanake umetupatia challenge, lakini ungeweza kutupatia ile nafasi ya kusema kwamba nilijaribu kuzi overcome kwa njia hii ama ile ama ile.
Okay. Yani kiufupi, yani huwa mimi nachukulia tu simple. After hiyo shooting ninaachana na hizo story. Wajua feelings okay ziko, lakini sasa huwa nina after hiyo shooting ninaachana, yani hakuna kufatana fatana mpaka wakati wa kazi. That's why huwa ninaendelea na maisha yangu kama kawaida, maanake mimi bado ni kioo cha jamii. So nikikumbuka hiyo neno huwa naachana na hizo story. That's why nimesema
Safi. Labda ungeambia watazamaji, tangu aanze kupiga mziki, kuna ile azma umewahi kuwa nayo ya kuweza kufanya kazi na wasanii wale ambao wamesonga songa hivi?
sana.
Labda umependa kufanya kazi na nani?
Nimependa kufanya kazi na watu wengi sana. Sijui kama unamaanisha Kenya au nchi nyingine tofauti na Kenya.
Tukianza Kenya hata nje hamna shida, maanake cha muhimu ni upate ile nafasi, yani ikakupa nafasi sahihi. Au wakubwa wakubwa wasema wanasiasa jitokeze aseme, "Hey, Da Boss, naomba ukulipia kibao kimoja, chagulie msanii mmoja ama wawili ambao wale ambao ungependa kufanya nao kazi hapo."
Mimi yani ningependa kufanya kazi na msanii mwingine mwenye anaimba vizuri sana, yani nimemind na nimempenda kwa moyo wangu wote, anaitwa Jaguar. Huyu msanii ni mkali sana na namkubali
Jaguar.
Jaguar.
Of course. Daftari la msanii la mpekua Dagolo Da Boss, na mwenyewe ako na ari na ako na tamaa na ako na hali ya kupenda sana kufanya kazi na Jaguar. Jaguar tunakujia. Manake sisi kama wana daftari la msanii hatulali, lazima kila siku tupekue na tutengeneze. Tengeneza kwetu make sure kwamba wasanii wadogo kama wanapata nafasi ya kuweza kubook session na zaidi mno kuweza kufanya nao kazi ili kwamba tuweze kuwasaidia wainuke kimaisha. Wafula akiwa analeta shida pale, anasema umemwambia ame cut off. Yeye nafikiri ameelewa ni kama ameacha ugali.
Guy.
Lakini sasa msanii, ningependa uweze kutupatia tu kionjo tu cha ngoma yako, ile ngoma yako yani moja, ile inspirational song ambayo unaona kwamba hii wiki haiwezi isha kama sijaweza kuipiga.
Okay, watazamaji kweni tayari kupokea hii kibao, manake bado hakija kwa upload pale YouTube nini, lakini sasa kinakuja hivi. Nilikuwa mlevi zaidi ya walevi wa leo, nikawa mzinzi.
Hapo hapo sio? Safi. Yaani jamaa alikuwa mlevi, alikuwa mzinzi, yani kila kitu alikuwa anafanya kama vile ambavyo moyo wako ulikuwa unamsukuma, lakini cha ajabu nini? Jamaa alikuja acha, ndio maana anajiita Da Boss mwenyewe. Safi. Sasa watu wale watazamaji wakitaka kufuatafuata labda wanaweza kupata wapi na wapi na wapi?
Okay, mi kwa social media napatikana Facebook, wananiita Dagolo da Boss Mwadori. YouTube wananiita Dagolo da Boss. Instagram Dagolo da Boss Mwadori. Twitter Dagolo da Boss Mwadori. Hao ndo majina unaweza ukanipata kwa social media zote hizo.
Freshi. Mtazamaji wangu, ningeomba kwamba uweze kuingia pale YouTube, Facebook, Instagram, bonyeza tu like, saidia msanii kuinuka.
Huyu ni msanii ambaye anatoka katika county 003. Ametembea, yaani Kenya amemaliza, ametembea. Kwanza kwa kile kibao chake kinaitwa Inabilities.
Disability is not inability.
Yeah, Disabilities.
Is not inability.
Yeah. Ametoa kibao kama hicho. Ingia YouTube tu kisearch, angalia. Huyu jamaa ambaye amefanya kazi kweli yani. Msanii aliyefanya production. Mazee nakwambia hapo ulifanya kazi hapo. Maanake kibao cha tesa hicho. Kisha bwana, kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Ndiposa sisi kama wana daftari la msanii twaja mbele zako tukwambia mazee, keep locked. Tunakushukuru maana tumeweza kutembea kuanzia mwanzo mpaka tumeweza kuona tamati. Hivyo basi tutakwambia bana, County 003 si mchezo. Jamaa hawa tuwaelewa kwa mambo ya hip hop, tunaelewa kwa mambo ya gospel zile za kujificha ficha, ma inspirations kama za kina mzee hapa Dagolo mwenyewe. Keep locked. Tupatane tena next time. Tuko bado hapa ndani ya County 03 tukiendelea kutafuta tafuta. Daftari la Mshanondo soba mkubwa.